Naam, na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV mpenzi mtazamaji. Na tuanzie kule nchini Italia ambapo tunaambiwa kwamba Italia inataka mataifa ya G7 yawekeze zaidi Afrika. Viongozi wa kundi la mataifa tajiri kiviwanda duniani anakuambia wamesaini pia makubaliano ya kiusalama ya Ukraini. Viongozi wa kundi la nchi tajiri kiviwanda duniani G7 wanaendelea na mkutano wao wa siku ya pili leo hii, anakuambia utakaojikita kwenye masuala ya uhamiaji. Katika ajenda hiyo watajielekeza zaidi kutafuta njia za kukabiliana na biashara ya usafirishaji watu pamoja na kuongeza uwekezaji katika mataifa anakuambia wanaotokea wahamiaji hao. Siku ya jana katika ufunguzi wa mkutano huo, waziri mkuu wa Italia alisisitiza juu ya umuhimu wa viongozi wenzake wa G7 kulipa umuhimu suala hili la wahamiaji hususan kwa kulisaidia bara la Afrika. Na leo siku ya Ijumaa mkutano huo anakuambia umejikita kwa mapana zaidi katika bara la Afrika pamoja na uhamiaji. Uhamiaji ni suala linalopewa umuhimu na Italia yenyewe kama nchi pamoja na waziri mkuu wa nchi hiyo ambaye anataka uwekezaji uongezwe barani Afrika na mataifa ya bara hilo yapate ufadhili kama njia ya kupunguza shinikizo linalofanya wakazi wa bara hilo kukimbilia katika nchi za Ulaya. Siku ya jana viongozi walitoa ahadi za kuipatia msaada wa mabilioni ya dola nchi ya Ukraini. Rais Zelensky aliyeshiriki mkutano huo alisaini makubaliano ya kiusalama pamoja na Marekani, lakini pia na nchi nyingine za kundi hilo la G7 linalozijumuisha Marekani, Uingereza, Ujerumani, Italia, Japani, Kanada pamoja na Ufaransa. Rais Joe Biden aliyefanya mkutano wa pembeni na Zelensky alisema kwamba mkataba wa kiusalama uliosainiwa baina ya Marekani pamoja na Ukraini unapaswa kutuma ujumbe kwa Urusi kwamba haiwezi kuigawa Ukraini pamoja na washirika wake. Kwa upande mwingine, Japani ilisaini na Ukraini mkataba wa miaka 10 wa kiusalama, ulinzi wa msaada wa kibinadamu kama ilivyofafanua waziri mkuu wa nchi hiyo. Wanasema Japani itashirikiana pamoja na mataifa mengine ya G7 na yale yenye mitazamo sawa na yetu kutoa msaada mkubwa kwa Ukraini. Pamoja na yote, viongozi wa G7 walionyesha kuwa na mgawanyiko kuhusiana na kifungu kilichowekwa katika azimio la mwisho la mkutano huo kinachohusiana na haki za utoaji mimba. Italia imemtaka waziri mkuu wa nchi hiyo asikubali kuunga mkono ajenda hiyo. Mgongano huo umejitokeza wakati ambapo kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amepangiwa kuhutubia mkutano huo siku ya leo hii jioni. Atakutana pia na viongozi kadhaa pembeni mwa mkutano huo akiwemo Rais Zelensky, pia vile vile Rais wa Kenya William Ruto, Waziri Mkuu wa India pamoja na Erdogan wa Uturuki miongoni mwa wengine. Na tukitoka huko Italia, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja turudi nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba mtu mmoja ameuawa katika shambulizi la anga la Israeli. Mtu mmoja ameuawa katika shambulizi la anga lililofanywa na Israeli kwenye nyumba moja kusini mwa Lebanon. Watu wengine zaidi ya 7 wamejeruhiwa kwenye shambulio hilo. Kulingana na vyanzo vya usalama vya Lebanon vimesema kwamba raia aliyeuawa ni mwanamke na miongoni mwa waliojeruhiwa ni watoto. Hata hivyo, jeshi la Israeli limesema kwamba linachunguza ripoti hiyo iliyotolewa na shirika la taifa la Lebanon. Shambulio la Israeli limejiri baada ya Hezbollah inaungwa mkono na Irani kudai kuhusika na mfululizo wa mashambulizi ya roketi za ndege zisizo na rubani kwenye vituo vya kijeshi vya Israeli. Wanasema hayo yanajiri huku wizara ya afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas ikisema watu karibia 37,269 wameuawa katika ukanda huo katika vita vilivyodumu kwa zaidi ya miezi 8 kati ya Israeli pamoja na wanamgambo wa Hamas. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Rais Vladimir Putin wa Urusi ameitolea masharti mazito Ukraini ili wamalize vita vyao. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake itamaliza vita vyake dhidi ya Ukraini ikiwa nchi hiyo itakubali kuacha matarajio yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO na kukabidhi majimbo 4 inayoyadhibiti.
Kiev imekataa masharti ya Moscow na imepinga kujisalimisha. Hayo yanajiri kabla ya mkutano nchini Uswizi ambao Urusi haijaalikwa. Putin ameweka masharti hayo ya upeo wa juu kuidhinisha imani kwamba majeshi yake yana uwezo zaidi katika vita dhidi ya Ukraini. Amesema ikiwa Ukraini itakataa kama hapo awali, basi watalibeba jukumu la kisiasa na kimaadili kutokana na kuendelea kwa umwagaji damu, na kuongeza kuwa masharti kwa ajili ya kuanza mazungumzo yatakuwa tofauti. Mshauri wa rais wa Ukraini ameyataja masharti ya Putin ni sawa na kupendekeza kwamba Ukraini ikubali kushindwa na kutia saini uhuru wake. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Antony Blinken amehofia kurejea kwa tabia ya uteketaji nchini Gambia. Antony Blinken amezungumza na rais wa Gambia huku kukiwa na wasiwasi kwamba nchi hiyo ya Afrika Magharibi inaweza kuondoa marufuku yake ya uteketaji wa wanawake kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Wabunge wa Gambia walipiga kura mwezi Machi kwa mswada wenye utata wa kuondoa marufuku yao na kupeleka kwa kamati kabla ya kura ya mwisho ya kikao ikiwezekana Juni 24. Mswada huo hauko kwenye ajenda ya kikao hicho cha mashauri kwa sasa, lakini wabunge hao bado wanaweza kuamua na kujadili. Swali hili limegawanya nchi hii ndogo ya Afrika Magharibi yenye Waislamu wengi kwa miezi kadhaa. Mkuu wa kidiplomasia wa Marekani alizungumza wakati wa mahojiano haya ya simu siku ya jana. Dhamira yetu ya pamoja kwa juhudi za kidemokrasia pamoja na ulinzi wa haki za kibinadamu, hasa haki za wanawake na wasichana wadogo, kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kutoka kwa idara ya serikali. Alizungumzia suala la msaada huu moja kwa moja na rais wa Gambia. Afisa mkuu wa wizara ya mambo ya nje alisema siku ya jana kwa sharti la kutokutajwa jina. Tumekuwa wazi kwamba vitendo hivi vya kutisha tunavipinga kote ulimwenguni. Anasema tutakuwa na wasiwasi mkubwa kuona nchi yote ikichukua hatua za kurudisha nyuma marufuku ya uteketaji. Msemaji huyo wa kidiplomasia wa Marekani Matthew alisema kwamba huku alihoji juu ya mada hii wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari. Uteketaji umepigwa marufuku nchini Gambia tangu mwaka wa 2015. Vitendo hivi vinavyojumuisha uteketaji unaweza kusababisha matatizo makubwa ya kiafya yakiwemo maambukizi, kutokwa na damu nyingi, ugumba na matatizo wakati wa kujifungua. Gambia ni mojawapo ya nchi 10 ambako uteketaji umeenea. Zaidi ya asilimia 73 ya wanawake na wasichana wenye umri wa miaka 15 mpaka 49 wamefanyiwa utaratibu huu kulingana na takwimu za UNICEF za mwaka 2024. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mwezi Machi imeonyesha kuwa zaidi ya wasichana na wanawake milioni 230 kote ulimwenguni wamelazimika kupitia vitendo hivyo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, twende Kongo kule ambapo tunaambiwa kwamba watu 42 wameuawa na waasi wa ADF nchini Kongo. Wapiganaji wa kundi la kigaidi la ADF wamewaua watu 42 katika kijiji cha Mikengo kwenye utawala wa Bapere katika wilaya ya Lubero, na idadi hiyo huenda ikaongezeka. Mauaji hayo ni ya kwanza kufanyika katika eneo hilo. Kiongozi wa Bapere amesema kwamba ametangaza idadi hiyo ambayo huenda ikaongezeka, kwani kila wanapofanya mauaji wanaendelea kuwaua watu wengine wakielekea katika maeneo mengine. Mauaji katika kijiji hicho katika wilaya ya Lubero yanafuatia yale ya Kantine magharibi mwa wilaya ya Beni ambako wapiganaji wa ADF waliwaua watu wasiopungua 200 wiki iliyopita. Mashambulizi yanayofanywa na ADF katika mikoa ya Kivu Kaskazini pamoja na Ituri yamegharimu maisha ya maelfu ya raia nchini Kongo. Ili kukabiliana na mauaji pamoja na vita vya M23 katika mkoa wa Kivu Kaskazini, mkuu wa majeshi ya Kongo amesema kwamba alikutana jana mjini Goma kwa mazungumzo maalum na makamanda wa operesheni katika mkoa huo.
Na nchini Tanzania, mpenzi mtazamaji, safari ya mwendo kasi ya treni ya Tanzania, mpenzi mtazamaji, rasmi imeanza leo kazi. Wanasema ilikuwa ni safari ya dakika 114 zenye bashasha, abiria zaidi ya 600 wakiwa kwenye mabehewa 14 ya treni ya umeme iliyoanza safari ya kwanza siku ya leo Juni 14 ikiongozwa na nahodha Hanazi Mfupa. Treni iliondoka katika jiji la Dar es Salaam majira saa 12 na dakika 1 asubuhi na kuwasili Morogoro saa 1 na dakika 55 asubuhi. Mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema safari hiyo imehusisha mabehewa 14, matatu yakiwa daraja la juu zaidi. Anasema tumekuja na abiria kama 600 hadi 700. Mabehewa mengi yalikuwa yamejaa, ingawa hadi yote 14 yajae tungefika karibia watu 1000. Anakuambia, amesema Kadogosa katika mahojiano yake. Pia wanasema kwamba katika stesheni ya SGR katika jiji la Dar es Salaam abiria walianza kuwasili majira ya saa 11 asubuhi. Kila aliyesafiri kabla ya kuingia ndani ya treni alikaguliwa kwa kutumia skana. Anakwambia alipofika majira saa 11:30 asubuhi kulitolewa tangazo kuwataka abiria wanaosafiri waendelee kuingia ndani ya treni. Matangazo yaliendelea hadi dakika 5 kabla ya safari kuanza. Ilipofika saa 12:01 asubuhi treni ilianza safari kuelekea Morogoro. Wanakwambia ilipofika kituo cha Pugu ilisimama kwa dakika 2 na kupakia abiria wachache waliokuwa kituoni hapo. Mbali na kituo hicho pia ilisimama kwa dakika 2 kwenye kituo cha Soga na Ngerengere kabla ya kuwasili stesheni ya Kihonda. Wanasema tofauti na wakati wa safari ya majaribio Februari 27 iliyotumia saa 2, leo ikiwa ni safari ya kwanza ya abiria, treni hiyo imetumia saa 1 na dakika 55 kufika Morogoro. Katika suala la kukata tiketi, wanasema maswali mengi yamekuwa ni namna ya kukata tiketi. Kadogosa amesema abiria anaweza kukata kwa njia ya mtandao au dirishani kwenye ofisi za TRC. Japo kulikuwa na sintofahamu ya nauli, Kadogosa amesema shilingi 13,000 kwa daraja la kawaida ni nauli rafiki. Hii ni treni ya Watanzania, anakwambia zimewekwa nauli rafiki watu kuzimudu, alisema waziri huyu. Katika usafiri huo hairuhusiwi kuingia na kinywaji chochote wala chakula. Mmoja wa wahudumu katika treni hiyo, Zuhura Milala, amesema kila kitu kinapatikana ndani ya treni na kwenye stesheni. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo yetu haya hapa ya jioni. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya tulikuwa tunachambua moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na nilikuwa nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie jioni njema,